Karibu sana. Mimi naitwa Hamadi Mabula Saidi, ni afisa masoko wa MINELABS, maabara ya upimaji wa sampuli za madini.
Ndio, ndio.
MINELABS ni maabara ya upimaji wa sampuli za madini, lakini pia inatoa elimu, uwezo na uelewa kuhusiana na nini maana ya maabara, kwa sababu moja, wachimbaji walio wengi hata hao watakuwa mashahidi, maabara umeifanya kama ni kitu cha ziada.
Mm, mm,
Sasa MINELABS imekuja na solution ya kuelewesha kwamba maabara ni kitu cha msingi pale tu utakapokuwa unaanza kufanya shughuli zako za utafiti, kwa sababu MINELABS ina njia mbalimbali za upimaji.
mm, mm,
Kwa sababu tunatoa elimu ya upimaji pale unapoanza kufanya utafiti wako wa eneo lako. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinakifanya MINELABS
mm. Mm. Kwa maana ya kwamba mimi au ndugu zangu tuna eneo tunatamani tuanze kufanya shughuli zetu, lakini hatuna labda mwongozo wa kujua pale pana nini, elimu.
au elimu.
Kwa maana hiyo MINELABS inaweza kutusaidia kwenye hilo.
Yeah, of course.
Mm,
Kwanza kabisa tunapima kwa njia tofauti tofauti.
mm,
Labda tu nianze kuelezea namna gani tunavyofanya kazi zetu.
mm,
Tumeeleza kwamba tunapima sampuli za madini kama dhahabu, silver, copper, sulfur, zinki na madini mengi kwenye sampuli za miamba.
mm,
Mwamba ni kama huu hapa.
mm, mm,
Hili ni jiwe. Unapoleta MINELABS ikiwa hivi hivi, tunalipima, tunakueleza kwamba kiasi cha madini dhahabu kilichopo kwenye jiwe ni kiasi gani.
mm, mm.
Lakini pia kuna drill core. Drill core ni jiwe ambalo limechimbwa kwenye drill, mashine za drill unazozifahamu zinazo drill core zake zinakuwa kama hivi.
Za kudrill. Mm,
Ni mfano wa jiwe, lakini hili ni gumu sana tofauti na jiwe.
mm, mm. Na hii
Kwa unapoleta drill core kama hii, tunakupimia madini, tunakwambia kwamba kuna kiasi gani cha madini yaliyomo kwenye drill core.
mm.
Lakini pia tuna pulp. Hii pulp ni sampuli inayotokana na kusagwa kwa jiwe hili hapa ambalo ni rock au drill.
Hili hapa.
Sampuli hii inakuwa inaungaunga, maanake hapa tayari imeshasagwa.
Mm,
Umeiona inavyokuwa?
mm,
Umeona? Hii tayari imeshasagwa. Ni jiwe lililosagwa tayari hili.
mhm. Kutoka kwenye jiwe hili.
Sasa hili ya hapa tutakwambia, mfano wewe umekuja unataka nahitaji kujua mwamba wangu una dhahabu kiasi gani au una silver kiasi gani, tunakupimia.
Mm, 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 mm,
Kuna njia tofauti ambazo nitaenda kuzielezea za kupima ili ujue hivyo.
mm,
Pia hii hapa umesaga, umepata za hapa kwamba kuna labda ppm 5.
mm, mm.
Je, kwenye pulp au kwenye unga wangu una ppm hizo 5? Unakuja kupima.
Mhm.
Umeona umuhimu wa maabara?
Kabisa.
Sasa ukitoka hapa unaosha. Ukishaosha unakamua au unakamatisha kwa kutumia mercury.
Mm, mm,
Baada ya hapo kuna udongo ambao unaingia kwenye shimo kwa kuosha, wanaita mtemba kwa upande huu, wengine wanaita kalo.
mm, mm, mm,
Umeshaosha kwenye kalo, udongo ule unadumbukia kwenye shimo lile, kalo lile kubwa ile.
mm,
Baada ya kuliopoa tunaita rudio au tail, ambao tunaupata sample yake inakuwa hivi.
mm. Aha.
Yaani huu hapa ni unga tayari ambao umeshafanywa process ya kwanza ya kukamatishwa na mercury.
Mhm. Mhm.
Baada ya kukamatishwa na mercury inabakia sasa ile rudio.
Mhm.
Naamini wachimbaji wanaelewa kwamba rudio linakuwaje.
Ndio, ndio.
Mabaki hayo ni mabaki.
Mm.
Hao ni mabaki ya mara ya kwanza.
Mhm. Kaka umesema anaitwa?
Ni kama mabaki yani.
Yeah. Mm.
Hapo tayari dhahabu imeshatolewa. Kwa hiyo dhahabu huwezi ukaikamua yote kwa kupitia njia tunayoitumia sisi.
Mhm. Mhm.
So ni njia ya kiroko hii.
Mhm. Wataalamu wanaelewa. Kula somo.
Wachimbaji hao.
Mm.
Sasa pia tunapima sampuli ya nani ya rudio.
Mm. Mhm.
Lakini sampuli nyingine tunaopima ni carbon. Hii ni carbon.
Mm.
Hii ni carbon. Hii ni carbon ambayo tunaipima. Tunapima kwa njia mbili. Njia ya kwanza tunapima kwa leaking test, ambayo kwamba tunajua kwamba kaboni hii ina uwezo wa kunyonya mzigo tunaokusudia.
Mm.
Ya pili tunafanya bottle rolling, kufahamu kwamba sawa ina uwezo wa kunyonya, lakini je, ni kiasi gani kina uwezo wa kufanyaje hiyo wa kunyonya.
Mm. Mm.
Sasa labda kwa haraka haraka, lakini mwisho tunapima solution, ni kimiminika.
Mm.
Unajua mara nyingi watu wanaona maji, kwa mfano wachimbaji wanaamini kwamba jenereta inayovuta maji kutoka kwenye shimo au kwenye duara inamwaga, huwa ina dhahabu.
Mm.
Sasa pia tunapima ile solution, yani ile kimiminika.
Mm.
Wengi wangu wanaacha tu yanamwagika, ila kuna wengine wataalamu unajikuta wametengeneza kadimbwi fulani hivi, yanaingia pale yanajitengeneza yanakuwa kama rudio.
Mm. Eh. Mm.
Umeona? Kwa sasa kile tunakipima. Sasa tunapima kwa njia gani?
Ndio.
Tunapima kwa njia kuu tano. Cha kwanza tunapima kwa kutumia fire assay. Hiki ni kipeperushi chetu.
Okay.
Ndio.
Ambacho tumeandika njia zote tunazozipima na kazi tunazozifanya na maeneo tunapopatikana. Njia ya kwanza inaitwa kipimo cha dhahabu kwa kutumia fire assay.
Mm.
Fire assay ni kipimo cha moto mkali. Mara nyingi wanatumia sana wachimbaji wakubwa.
Mm.
Kwa hiyo tumeamua kuileta sasa kwenye ukanda huko wachimbaji wadogo kwa ajili ya kuwapa faida.
Mm.
Kazi inayoifanya yenyewe inafanya nini?
Mm.
Unapokuja kwetu unasema kwamba nahitaji unipimie gold na copper, yani dhahabu na shaba.
Mm. Mm.
Yenyewe inainyonya kwanza ile dhahabu.
Mm.
Inainyonya yenyewe kama yenyewe kwa kipimo hiki.
Mm.
Alafu inaipima. Kwa hiyo utapata jibu lililo thabiti kwamba hivi dhahabu kuna kiasi kadhaa. Kisha inakuja kwenye kopa, inachukua, inakwambia. Hii ni njia nzuri kwa sampuli yenye changamoto.
Mm.
Changamoto, unapozungumza sampuli yenye changamoto au udongo wenye changamoto ni nini?
Mm.
Unaweza kusema mimi udongo wangu rudio langu zuri hivi alafu ananiambia nina changamoto.
Mm.
Unakuta udongo au sampuli moja haina dhahabu tu.
Mm.
Ina sulfur, ina silver, ina kao, ina calcium, ina madini kibao, ina chuma.
Mm. Chuma. Sampuli moja.
Sampuli zaidi hata ya madini 10.
Moja. Mm.
Sasa ukikuta kama dhahabu ipo chini kabisa, unaweza ukakuta kuna signals zinatokea kwa madini mengine yanajionyesha na mengine na mimi ni dhahabu.
Mm. Mm.
Sasa unajikuta leo umeenda kupima maabara A, unakutana na jibu tofauti. Umeenda maabara B, umekutana na jibu tofauti.
Tofauti.
Umeenda maabara C, unakutana na jibu tofauti.
Mm. Tofauti.
Lakini ukija kwetu ukatumia fire assay, utapata jibu lililo clear. Hata kama ukienda duniani pote, utapata jibu lililo clear.
Mm.
Kuna njia nyingine inaitwa Aqua Regia.
Mm.
Aqua Regia ni kipimo cha kutumia kemikali. Tumeizoea, watu wengi, wachimbaji walio wengi wanatumia njia ya kikemikali, lakini hii ni njia nzuri sana. Japokuwa hii ukikutana na changamoto, sample yenye changamoto ndio inakuwa kazi. Kwa sababu gani? Kuna madini fulani ambayo yanainterfere, yanaingiliana, yanaweza kukupa signal ya majibu ambayo sio sahihi. Na ndio maana tunashauri kwamba kwa mtu ambaye anaanzisha duara lake, ana mwamba wake, ana kitu chake, aje atumie fire assay. Ni kitu kizuri sana. Njia ya tatu tunapima kwa kutumia metallic screen. Metallic screen ni njia ya kutenganisha vipunje vya sampuli. Leo hii nimekuonyesha pulp kama hii. Hii unaiona iko soft, si ndio?
Mm.
Lakini kitaalamu hii ina pati zenye uzito tofauti tofauti na ukubwa tofauti tofauti. Ukikuta sampuli imeathirika na vikole, ambayo sasa umeisaga ikawa kama hii, kama unga kama huu. Ukipima kuna sehemu sisi tunachekecha kwa kutumia mashine. Kwenye lile chekecheo ukichekecha, hivi vipati vinabadilika sasa, vinaangaliwa kwamba vile vikubwa vinabaki juu, vidogo vinabaki chini.
Mm.
Kwa hiyo sasa tunaanza kukupa majibu sasa kwamba hivi wewe kwenye sampuli yako vikole ni vingi, vina ppm kadhaa, udongo ni mchache, ina ppm kadhaa, kwa ujumla inakuwa ppm kadhaa. Kwa hiyo sasa tunakushauri kwamba hivi hakikisha unawekeza sana nguvu kwenye ukamuaji, kwa sababu wewe mwamba wako unaathiriwa na vikole. Lakini kama kwenye rudio utapata kiasi kidogo. Kwa hiyo sasa wewe utaangalia, je, nifanye manuva? Kwa sababu wachimbaji tunafahamiana, kuna manuva ya kufanya. Kuna mwingine unakuta kwenye mtemba wake, mtemba ni mfupi. Unaelewa? Hiyo mtemba mfupi maana yake kwamba hii ni siri sasa nawaibia wadau, au sio?
Eh.
Ukikuta sehemu yoyote mtemba mfupi maana yake kwamba ala, unakuta kwamba bosi
Eh.
Haribu biashara za watu.
anahitaji dude.
Na wewe biashara yako
Bosi anahitaji. Kwa sisi tutakushauri, tuachane na hayo. Sisi tutakushauri kwamba namna gani ufanye. Unaelewa? Kwa sababu sampuli yako imeathiriwa na vikole.
Sawa sawa. Okay.
Kuna njia nyingine inaitwa carbon by ashing. Hii tunapima carbon. Carbon nimekuonyesha kama hii.
Ndio.
Sasa hii tunaipima, tunaiash kabla ya kwenda kufanya leaching test au leaching. Tunaiangalia kwamba ina uwezo wa kuchukua wa kuvuna dhahabu, kwamba wewe bana kaboni yako hata kama umeleta mpya ina uwezo wa kuvuna dhahabu kutoka kwenye cyanide. Sasa tukishapata kwamba ina uwezo, tunakuambia bana hii ina uwezo. Kama haina tunakushauri. Baada ya hapo hii carbon tunaifanyia bottle rolling. Maana yake kwamba tunaifanya kuiangalia kwamba je, ina uwezo wa kutoa kiasi gani cha dhahabu au wa kupokea kiasi gani cha dhahabu.
Mm.
Kwa mfano, umefanya prosesi zote kutoka kwenye mwamba, kutoka kwenye nini, rudio lako ukajikuta lina tani labda tani 500.
Mm. Mm.
Tani 500 ni sawasawa na gramu 500. Si ndio hivyo jamani?
kwa gramu moja kwa moja moja kwa ppm moja
ppm kwa ppm moja. Kukiwa na ppm moja ni tani 500. Maana yake ppm ni pati per million.
Okay.
Sasa basi unaiangalia ile kaboni kwamba je, Ina uwezo wa kubeba gramu 500? Tunakuja sisi tunakufanyia bottle rolling, tunakwambia. Kwa sababu wachimbaji walio wengi wako hivi, unakuta na carbon leo ameipandisha, akiishusha anasubiri tena mzigo mwingine uje, anaitumia hiyo hiyo, anaishusha tena, anasubiri tena mzigo mwingine, unakuta ameipandisha hata mara hizi.
Tatu.
Lakini hii carbon ukipima kitaalamu ina vitundu vidogo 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 ambavyo vinanyonya, kwa sababu kazi ya carbon ni kunyonya, kunyonya uchafu ambao unatoka kwenye cyanide, au ukichukua hii carbon ukaiweka kwenye maji itanyonya uchafu wote ulioko kwenye maji utakuja. Kwa hiyo kwenye cyanide utakutana na copper, iron, madini kibao. Sasa ukiwa unaitumia mara kwa mara inapoteza ufanisi. Na ukipoteza ufanisi means kwamba ukiipeleka ukiangalia kwenye zile column za kuflow utakuwa unaona kama column inatema mapema. Wewe unasema kwamba dai mwanangu mwaka huu nimepiga mzigo wa hatari. Kumbe kaboni yako haina uwezo.
Okay.
Unafungua column nyingine, unakuta na yenyewe kidogo tu chapu imejaa. Unafungua column nyingine, ukija sasa kuchukua hii carbon ukaja ukaipima kwamba hivi je, ina kiasi gani cha dhahabu kilichovunwa, unakuta labda ppm 200. Unasema mbona niko na faster tu inajaa, ina ppm 200, ah, hii maabara ni mbovu. Kumbe uwezo wa kaboni ni mdogo. Kwa tunafanya hivyo. Lakini pia kuna hii solution. Solution kuna vitu viwili ambavyo tunavipima. Cha kwanza tunapima pregnant solution. Pregnant solution ni maji ambayo yako kwenye mzunguko. Tunaposema maji ambayo yako kwenye mzunguko, wachimbaji wanajua, ambao sasa yenyewe yanatadikika yana madini dhahabu. Sasa baada ya kumaliza kufanya testi zako, kaboni yako imenyonya, yale maji yanatakiwa tuyachukue, tuje tuyapime, tuyaangalie, je, ni kiasi gani cha dhahabu ambayo yamebakia, kwa sababu unaweza ukakuta kaboni imechukua, lakini kumbe yale maji bado yana dhahabu. Lakini baadaye tuna na kitu kinaitwa Bolen solution. Bolen solution haya tunayaita kama vile maji taka, kwamba baada ya yale ya carbon kunyonya, yale maji tunayamwaga, si ndio? Sasa yale maji tunakuja kuyaangalia na menyewe yanabakia na madini, kwamba kaboni yangu kweli haya maji yamemaliza. Si nimeangalia kwenye pregnant nikakuta kwanza bana kuna pignet maji dhahabu iko kiasi fulani. Je, sasa kwenye bolen yenyewe haya maji ambayo tunaenda kuyamwaga yamebakiaje? Ndio tunakuja kwenye kipimo cha solution. Kwa ndio njia ambazo sisi tunazitumia. Lakini sasa kuna swali jingine unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini nije nifanye kazi na MINELABS wakati kuna maabara nyingi sana Tanzania?
Yes.
Kwa haraka haraka labda nikwambie kwamba MINELABS cha kwanza kabisa ina wafanyakazi ambao wako qualified, wamesoma na wakafuzu, lakini pia ni experience. Ni experience ni sawa unapochukua mchezaji experience player. Yaani ni mtu hata kama akiwa ni mzee kiasi gani. Unaelewa? Utakuta mfano kama tumtolee tu mchezaji ambaye ni legend hapa Tanzania mpaka sasa hivi anatisha, John Bocco. John Bocco ni mchezaji, ni forward ambaye Tanzania hapa hayupo kumfananisha naye. Ni mzee, unaweza kumpa goli akakosa. Lakini ni experience player, anaweza kukupa matokeo muda wowote. Sasa sisi kwetu wafanyakazi wa hivyo wapo. Ni wafanyakazi ambao wamesoma lakini pia wanauelewa mkubwa. Cha pili, tuna watu wa quality control, QC, yani watu wa kudhibiti ubora. Wanadhibiti vipi ubora? Leo hii wewe umeniletea sampuli ya rock ya jiwe, si ndio? Umepita pale getini, ukafika pale kwa reception, wakakupokea. Wale wa quality control wataanza kuangalia kwanza, wewe sampuli yako umeileta inakidhi kilo za kuleta. Lakini pili, wataangalia mpokeaji kaipokea hiyo sampuli, kaihifadhi kwa vile ambavyo wewe umeileta. Yaani wewe kama umeileta umeihifadhi hivi kwenye kifungashio kama hiki, sawa. Sisi atakapoipokea lazima iangalie iko kwenye hali gani, na sisi tunahifadhi kwenye hali nzuri. Tunachukua plate kama hii, tunaihifadhi. Unakuja pale tunakupa fomu ambayo inaitwa submission form. Ile submission form ni fomu ambayo wewe inaandika taarifa zako zote. Unaitwa nani, kama hii sample ni ya kwako au umeagizwa, namba zako za simu, unatoka wapi na kila kitu. Tunaandika, tunaiweka hapa. Tukishaipeleka hapa, tunaiweka kwa mkemia mkuu. Anakuja kuhakikisha kwamba hii inatakiwa kufanyiwa kazi gani. Akishahakikisha, anaibadilisha sasa kutoka kwenye jina kuja kwenye batch number. Inapewa batch number, hapo inapelekwa sample sorting, crushing, inaanza kupelekwa kwenye process. Lengo kuu ni kwamba kuna taarifa nyingi ambazo zipo za wakemia huwa sio waaminifu. Mkemia anakuwa na namba za simu za wateja.
Mteja anahitaji kuuza rudio lake, anampigia mkemia kwamba bana, kuna mtu amekuja kuchukua rudio langu hapa, na mwambie linasoma 5, majibu yanabadilika, anasoma 5.
Mm.
Mtu anauza carbon, anamwambia bana, kuna mtu amechukua carbon, kwa sababu sisi maabara zilizo nyingi zote zilizo nyingi watajiri wanafahamiana wa kemia.
Mm.
Sasa mtu anauza mzigo, anampigia mwambie bana, hiyo carbon inasoma 500. Kumbe maskini ya Mungu carbon inasoma 100. Sasa unakuja pale kweli anapewa 500, anaenda kupolola, anaanza kusema da, Lusion wamenibia au maabara hivi na hivi.
Mm.
Sasa sisi tukaona kwamba hivi ni njia nzuri sasa ya kuweka QC, watu wa kudhibiti ubora.
Mm.
Mkemia yoyote hawezi kujua namba ya simu ya mteja, hawezi kujua jina la mteja.
Ni mteja gani alileta
Ni mteja gani, hii sample ya mteja gani, imetoka wapi?
Mm. Mm. Maanake nabaki confidential.
confidential
Yes.
Hiyo nzuri.
Mm.
Hiyo unaona. Lakini pia kuna CCTV camera.
Hiyo nzuri, wengi sana wanalifagilia.
CCTV camera zenyewe zinazofanya ni kuanzia getini mpaka mwisho. Yaani lengo watu wa quality control, mkemia mkuu, lakini pia na chief boss mwenyewe anakuwa anaangalia kwamba kuna sample inaingia, imefika pale reception, imepokelewa, anaona imeenda sehemu fulani, anaona imeingia hapa, anaona imeingia hapa, anaona mpaka mwisho inafika kwa mkemia, anaisoma sasa ya mwisho sasa kusoma na majibu yanatoka, anafanya calculation zake.
Mm. Mm.
Yeye mkemia haandiki majibu kwenye kalamu, inatumia mtandao, anaisendi kwa QC.
Mm. Mm.
Wale watu wa QC wanaangalia mkemia katumia formula ambazo tunazihitaji, formula ambazo sipo kidunia.
Mm. Mm.
Ikionekana ni ndio, wale wanaichukua, wanaiconfirm, wanaituma moja kwa moja kwa mtoa majibu kwamba majibu ppm ni kadhaa.
Mm.
Umeona pale udhibiti unapokuwa.
Yeah.
Kwa hiyo pale sisi hatuna kwa mwingiliano, lakini pia kuna kitu kinaitwa mwingiliano wa sampuli, yani contamination, yani ile kitu ambacho kinakuwa, mfano hii ni pulp na hii ni soil, ndio hii rudio lako ile umelileta.
Mm. Mm.
Sasa mwingine anaweza akaja ameifungua hivi, si ndio?
Mm.
Na hii pulp ameifungua hivi, lakini ikaingiliana ikachanganyikana kidogo hivi.
Mm.
Umeona? Umeona kama hivi kichanganyikana kinapotea.
Mm.
Sasa ikishachanganyikana hivi, hii hapa sasa imekuwa ni sampuli ambayo tayari chafu, hautapata jibu lililo sahihi.
Mm. Mm.
Kwa sasa tunakuwa tunaangalia kwamba je, huyu aliyeipokea sampuli kaipokea katika kiwango kile hakijachanganyikana?
Mm.
Kwa sababu hii hapo ukishaenda kuisoma tayari ni sampuli mbili tofauti. Hii inaweza kutoka kwenye rudio A, hii rudio B tayari, lakini sasa katika ubebaji umeubeba ovyo ovyo na nini, umefika umeweka pale tayari imeshachanganyikana.
Mm.
Kwa ukiisoma hii itakuletea majibu ambayo mteja utampa sio sahihi na itaenda kumsababisha apolole.
Mhm.
Lakini sisi ukija kwetu tuna njia bora, ndio maana tuna maplate zetu, tunaweka sampuli, tunaenda sample sorting, tunaweka vizuri, msomaji anakuja anajua kwamba hii naisomea nini na nini.
Mm.
Kama itakuwa ni jiwe kama hili, anaipeleka crushing, linakrashiwa, linalainika, linakuwa kama unga unga huu, inapelekwa sehemu ya kuchujwa, inachujwa, inachambuliwa, vipunje vinawekwa pembeni, udongo unaweka pembeni, inapelekwa inapimwa.
Mm. Ah.
Kwa ndio maana ya kwa sababu gani uje ufanye kazi
Mm.
na MINELABS.
na sisi. Kwa mimi niseme tu kwamba Watanzania wote ambao wanatuangalia sasa hivi, wanaotusikiliza sasa hivi, tuwakaribishe Chunya, maeneo ya Kibaoni, block namba 41, kwa ajili ya kuja kufanya kazi na sisi.
Mm. Mm. Mm.
Labda tu kwa mawasiliano zaidi ambao unaweza wakatupata, kuna mawasiliano mengi. Ukiingia Instagram ukitafuta MINELABS at Assay unatupata, Facebook MINELAB Assay Laboratory unatupata, Twitter MINELABS Assay Laboratory unatupata, lakini pia kuna zile email ni at minelab laboratory assay.com unatupata.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna namba za simu kwa watu ambao sasa ni wachimbaji wengi huwa waingii sana kwenye mitandao.
Mm. Mm.
Wao wanapiga simu moja kwa moja, wanapiga simu kwa njia tatu au mbili. Cha kwanza wanaulizia mmefungua au mmeshafunga.
Mm.
Lakini cha pili mtu anaulizia namna gani ya kuchukua sample, namna gani ya kuleta majibu au kupokea majibu.
Mm. Mm.
Ni 0748 56 96 50. Narudia tena 0748 56 96 50.
Irudie.
Kutoka Chunya mjini, Machata the Best inakuletea kiti moto safi na yenye ubora wa kiwango cha juu. Machata the Best tunapatikana kwa namba zifuatazo: 0762968879. Machata the Best.